Shule za msingi ziko shule 10 kwa kata moja tu na zina wanafunzi jumla 16,000. Na shule za sekondari mpaka sasa hivi ziko shule 6 kwenye kata moja, shule za sekondari ziko 6. Lakini bado kuna upungufu mkubwa pia wa shule. Katika kipindi hiki cha awamu ya 6 tu pekee tunajenga shule mpya 3 za sekondari, lakini bado upungufu upo. Kwa hiyo nguvu zetu kama mkoa tunaelekeza hapa kuhakikisha kwamba basi zinaletwa madarasa mengi, hata shule basi zinashauriwa kuletwa hapa kwa ajili ya kushughulikia hili ongezeko kubwa. Wananchi wa kata hii kiongozwa na Mheshimiwa Diwani wanajitahidi sana kuhakikisha wanaijaza elimu yao ipasavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikaribishe uweze kuendelea sasa.
Kata kama alivyoeleza katibu tawala wa mkoa, ni kata kitovu cha mkoa huu, ni kata yenye watu wengi, nafikiri wanafika 66,000 kata moja, na diwani wao ndio yule jamaa pale. Kila siku nikimkuta kitambi kinaenda ndani, kwa sababu anahangaika sana na mambo ya hapa. Lakini ni kata ambayo imepewa mamlaka ya mji mdogo, ambao mimi kwa kweli ningefurahi sana siku naondoka pawe ni halmashauri ya mji. Wangapi wananiunga mkono? Mheshimiwa Waziri, hii ni miongoni mwa shule nyingi ambazo zinaendelea kujengwa ndani ya mkoa wetu. Na kwa kweli mimi nimepita hapa Mlowo wiki iliyopita hiyo kwenye ziara za kawaida, lakini kuangalia mazingira ili ukija niwe na mimi nimeonaona vitu kwa uhalisia. Nilienda kwenye shule moja tunaijenga upande wa pili wa barabara ambayo imeletewa fedha kama hii shilingi milioni 583 na rais wetu na serikali anayoiongoza. Lakini bado kwenye kata hii kwa kweli tunahitaji shule. Na sisi tulichofanya tumekubaliana, tumemwambia katibu tawala wa mkoa, sasa hivi hatupeleki shule kwenye eneo kwa sababu tu tumepata shule inatakiwa kujengwa. Sasa hivi tutapeleka kwa vipaumbele na uhitaji wa eneo. Na kwa kweli tumekubaliana katika mkoa kwa sasa shule vipaumbele ni maeneo mawili, la kwanza Mlowo, la pili Tunduma. Kwa sababu kwanza kuna vijana wengi lakini wana morali na moyo wa kwenda shule, na wazazi wana moyo wa kuwapeleka watoto shule. Lakini yale maeneo mengine sio kwamba hawana moyo, wanao, lakini wachache. Kwa hiyo kule kwingine tumesema tuweke msukumo sasa kujenga mabweni ili watoto wengi tuwaweke mahali pamoja, wasitembee umbali mrefu, tuwe na shule chache bora zenye watoto wa kutosha. Na kwenye mkoa huu hasa Ileje kuna shule unakuta ina wanafunzi 140 tu, shule nzima. Sababu si kwa sababu yoyote nyingine, sababu ni kwamba umbali kutoka sehemu moja kwenda nyingine unatulazimu kujenga shule ili watoto waende shule hapo karibu na sio mbali. Lakini tukiwa na mabweni, maana yake zile baada ya kupeleka tena shule za namna hiyo, tutawaweka watoto sehemu moja na shule nyingine zitaletwa kwenye maeneo yenye uhitaji kama hapa. Hapa pana uhitaji wa kweli. Hapa kuna shule ina wanafunzi zaidi ya 1500, si ndio? Mpaka 2800. Haya, umesikia? Shule moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hapa bado tuna kazi ya kufanya. Lakini tunaposema tuna kazi, na serikali inafanya kazi kubwa sana. Sasa hivi tunavyozungumza tuna shule hapa zinajengwa, ipo hii na hiyo ya ng'ambo ya pili kama nilivyosema inaitwa Karasha. Na tayari tulikuwa tunakubaliana eneo lingine kwa ajili ya kujenga shule nyingine pale katikati ya Mlowo mjini, ambayo sasa hivi ikija fedha nyingine tutapeleka hapo. Kwa hiyo pamoja na kuwa na changamoto kubwa, lakini pia utatuzi wake unaenda sawasawa na kasi ya changamoto ilivyo. Kwa hiyo kazi inaendelea na sisi tupo kuhakikisha kila kitu kinakaa sawasawa. Mwaka jana mimi nilikuja hapa kutembelea hii shule, ilikuwa bado inaendelea na ujenzi. Leo niwapongeze sana Uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi, hongereni sana. Nimpongeze sana mkuu wenu wa wilaya, lakini nimpongeze sana huyu mkuu wa shule. Tulipokuja tulikuwa tumeambiana mambo kadhaa. Nilipofika hapa nimeona yamebadilika na watoto wako shule. Pigeni makofi. Hongera sana. Hiyo ndio kazi tunayoitegemea. Tuwakute watu wako timamu, wamejipanga kuleta matokeo. Sasa kwa sababu mmefanya kazi nzuri, na mimi nikasema tuna mgeni anakuja. Huyu mgeni Mheshimiwa Waziri hajaja kwa majukumu tu ya uwaziri. Yeye ni waziri wa kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu. Tungesema aje awasalimie wanafunzi amalize aondoke. Lakini tukasema kwa sababu ana jukumu la pili, yeye kwenye baraza la mawaziri wamempima wakaona huyu ndio Mnyamwezi wa mkoa wa Songwe. Akabebeshwa mzigo wa mkoa wa nini? Wa Songwe, aje kuwa mlezi wa mkoa huu. Kwa hiyo mimi hata kama nitakuwa sipo, akisema anakuja, mimi niko mbali, yeye huu ni mkoa ambao amepewa dhamana ya kuja kuhangaika na changamoto zenu. Msisite kumwambia mambo kwa uhalisia. Mpeni picha halisi ya mkoa, kwa sababu mimi na yeye sasa tumebeba, mimi nimebeba tu na bega moja, yeye amebebeshwa mabega yote mawili. Kwa sababu hata mimi bega moja nikiona linazidi zidi namwagia yeye, ili mimi niendelee kuwa mwepesi, yeye abebe kwenda kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwenda kuyapeleka yale ambayo tunatamani yatokee kwa haraka. Mheshimiwa Waziri, karibu sana Nambala, karibu sana Mlowo. Sisi ndio njia tunayotumia kufanya mazoezi. Tukitoka huko tunapanda, tunakuja, tunajeuzia njia, tunarudi. Kwa hiyo tuko karibu sana na makazi yetu.
Maeneo mengi niliyopita katika mkoa wa Songwe, ndugu mkuu wa mkoa, nimeona mambo mengi mazuri sana. Hongereni sana wana Songwe. Lakini pamoja na mambo mazuri tuliyoyaona, jambo ambalo tumekuja kuonyeshwa hapa Mbozi ni jambo ambalo nadhani kwa Mheshimiwa Rais ni moja kati ya vipaumbele vyake vya kwanza kabisa, jambo la elimu. Bila elimu mambo hayawezi kwenda, na hata kwenye vitabu vitakatifu tunakumbushwa kwamba tuendelee kumshika ndugu elimu, tusimwache akaenda zake. Ule ni ujumbe mkubwa sana, manake kwamba hata ukiangalia mitume yetu iliyotangulia kabla ya sisi, wote walifundishwa, wakafundishwa, wakaelewa, wakaenda kutoa neno. Na ndio maana imekuwa ni utaratibu wetu na utamaduni wetu kwa wanaokwenda msikitini wanafundishwa yale ambayo mtume wao walifundishwa, wanaokwenda kanisani wanafundishwa yale ambayo mtume wao alifundishwa, na hata wale wengine wanaokwenda kwenye masinagogi na maeneo mengineyo nao pia wanafundishwa yale mambo mazuri. Na wote tunafundishwa kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye mwenyewe Bwana mkubwa. Wale ambao wanaamini katika miungu miwili miwili wana shida nyingine na itabidi tuanze kufundishana. Lakini Mungu tunayefundishwa ni nani? Mmoja. Kwa ndugu zangu, hekima ile ile viongozi wetu wa kiserikali wameendelea kuitambua, na sio kuanzia zama hizi, lakini pia tokea zama zilizopita. Lakini mahitaji yanabadilika kila wakati, na ndio maana katika Mbozi yetu leo hii, hasa katika kata yetu hii ya Mlowo, tunaambiwa kwamba shule bado zinahitajika pamoja na wingi tunaoambiwa. Lakini ndugu diwani na mkuu wangu wa wilaya nataka tu niseme pongezi zenu, maana sio mchezo. Mbozi mko vizuri? Mbozi oye! Maana Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Ibrahimu kwamba hebu angalia juu. Akaangalia juu akaona kuna nyota nyingi sana. Akamuuliza unaona nini? Akamwambia kwa kweli ninachokiona ni pamekuwa peupe sana, alafu nyota ziko nyingi sana. Akaambia huo ndio utajiri nitakaokuachia katika dunia hii. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya uchache mlionao saizi, lakini mtakuwa wengi kama walivyojaa nyota hizo.
Na kwa kweli nafikiri ule maneno na maelekezo ya Mwenyezi Mungu yanaishi hapa Mbozi. Bro, sio mchezo eh? Basi hongereni sana. Na nadhani kwa kuwa sisi ni waumini wazuri na tunasadiki kwamba Mungu ni mmoja na yeye ndio anatakiwa kufuatwa, mkuu wangu wa mkoa, tuendelee kujenga shule tu. Hata ikibidi kutoa mashamba tujenge shule, tujenge tu. Kwa sababu watoto hao watawalisha nini? Mashamba yapo. Yakikosekana hapo wataenda kulima Ileje, lakini mashamba bila ya watu, bila ya elimu hakuna kitu, au sio? Lakini kwa kweli nataka nikwambieni, sisi hataki tuchukie haya matukio yanayotokea sasa hivi, kwa sababu hii ni ahadi yake Mwenyezi Mungu. Na katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu linampendeza ni watoto. Yaani popote pale, hata Nabii Yesu aliwaambia watoto wote wa nini? Wanifuate. Maana yake ni kwamba alijua, sio kwamba watu wazima, maana sisi kwake yeye na kwa utukufu wake sisi pia ni sehemu ya watoto. Lakini aliposema watoto alimaanisha watoto walio chini ya miaka 18 ambao ndio hawa walio mbele yetu. Kwa hiyo ndugu diwani na mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, hamfanyi jambo ambalo liko kinyume na matamko ya Mungu mwenyewe. Mnafanya jambo zuri, jambo ambalo Mungu mwenyewe atakupeni baraka zake. Na kwa kufanya hili jambo manake mko pamoja naye. Kwa hiyo nataka nikutie moyo Mheshimiwa diwani, usikae ukaona kwamba huu ni mzigo. Jambo hili umeliweza kulifanya mwanzo, lisikukatishe tamaa sasa. Endelea kufanya kazi hiyo, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuunga mkono siku zote kwa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakwenda shule kadri ambavyo nafasi inapatikana. Ndugu zangu Wanambozi, leo tumekuja pamoja na ziara kubwa tunaendelea kufanya, lakini tumekuja hapa kwa jambo la kuweka baraka katika shule yetu hii. Msingi mzuri wa maisha yetu ya kesho ni elimu. Bila elimu, ndugu zangu, hatuwezi kufika popote tunapotaka. Siwasemi vibaya wazee wetu waliotangulia, lakini katika moja ya jambo kubwa ambalo watu walitutawala nalo ilikuwa ni maarifa makubwa ya kielimu walionayo, na sisi kuonekana bado tumeukumbatia Uafrika tukiamini ndio ukombozi wetu. Lakini baada ya makundi ya kwanza ya Waafrika ambao walipata elimu wakiwemo akina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, waliona kabisa kuna jambo tunatakiwa tulifanyie kazi, na jambo hili ni kujikomboa. Na ndio maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake waliotangulia waliona katika maadui wakubwa ambao wanapaswa kupigwa kabisa vita, na vita yenyewe sio vita ya maneno, vita ya vitendo, ni mtu anaitwa kukosa elimu. Hiyo sera imeishi maisha yetu yote, na ndio maana hata leo hii unapoona serikali yetu inaendelea kufanya mambo mengi makubwa katika eneo la elimu, pamoja na sera kuendelea kusisitiza kuhakikisha kwamba vijana wetu wote wanaopata nafasi ya kusoma hawaachwi nyuma, wanaendelea kusoma. Lakini mabadiliko ya karibuni ya sera ya elimu yametoa nafasi kwa vijana wetu, sio tu kwamba tumebadilisha mtaala ili vijana waishe darasa la sita, lakini pia wataendelea mpaka watakapomaliza form 4. Lakini pia elimu yetu imewekwa katika misingi kwamba wa vijana wetu waandaliwe kutengeneza mazingira ya wao wenyewe kujiwezesha na kujitegemea. Vijana wetu wanawezeshwa katika vitendo, na ndio maana hata sisi kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tumehakikisha kwamba vijana wale ambao watashindwa kuendelea na elimu au ambao watafika form 4 au watafika form 6 watashindwa kuendelea na elimu, ziko taratibu nyingine kupitia vyuo vyetu vya ufundi tunaendelea kuzifanya ili kuwawezesha vijana waendelee kukabiliana na changamoto za maeneo yetu. Nataka nikuhakikishie ndugu mkurugenzi wa halmashauri yetu hii, lakini pia mkuu wetu wa mkoa na mkuu wa wilaya, kwamba tunachoweza kuifanya sisi ndani ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza misingi mizuri ya vijana wa Tanzania waweze kuishi katika Tanzania yao. Wakati mwingine sio tu kutegemea serikali iwaajiri, lakini kuwawezesha wao wenyewe pia waweze kujiajiri. Huo ndio msingi wa sera ya elimu ya sasa na ndio msingi wa serikali ya awamu ya sita ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaisimamia ili kuwawezesha vijana wa Tanzania. Nataka nikuhakikishieni wana Mbozi, wana Songwe, serikali yenu haitowaacha, itaendelea kuwasimamia kuhakikisha kwamba mambo yote haya yanafanikiwa. Na katika kufanya jambo hilo, ndugu mkuu wetu wa mkoa, ndio maana mimi niliteuliwa kuwa mlezi wa mkoa huu.
Malengo makubwa nije kusaidiana nanyi pale ambapo mnaona kwamba hapa tunahitaji msaada wa wenzetu kufika kwa Mheshimiwa Rais ili kauli isikike katika mapema zaidi, tuweze kurekebisha yale mapungufu, tuweze kuwezesha yale ambayo yanaonekana yanahitajika. Basi ndio mimi nipo kwa ajili hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nataka nikuhakikishieni wanasongwe wenzangu kwamba kazi tuliopewa tunaiweza na tutaifanya kwa ufundi mkubwa sana. La msingi ninaloomba katika mchana huu, tuendelee kupeana ushirikiano mkubwa kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, yale ambayo yanaonekana kuwa ni magumu ndani yenu tuambiane katika kuambiana ukweli ili tuweze kuwezesha ili mambo yaendelee kutokea hapa. Lakini pamoja na hilo, nimefurahi kwamba katika jambo hili nalifanya la elimu, wanafunzi wadogo zetu wako hapa. Hawa ni watoto wa form 1 mpaka form 4, si ndio? Eti form 1 mpaka form 4 au form ngapi? Mpaka form 4. Wale wa form 4 wanyoshe mkono. Mbona wachache sana? Wako sasa ngapi? Wengine wako huko. Kwa idadi yao ninavyoambiwa, nafikiri hapa tutapata 0. Maana idadi ya wanafunzi 35 kwa walimu wangu, walimu wako wapi? Hebu nyoshe mikono hapo. Wengine wako nyuma yangu. Mwalimu mkuu, nianze na nyinyi. Niwaombeni sana, itakuwa fedhea ya daraja la juu kabisa kama shule hii itatokea division 2, 3, 4 au 0. Fedhea kubwa sana. Kwa sababu sisi ambao tulipata nafasi ya kusoma kwenye shule ambazo wanafunzi walikuwa wachache katika idadi hii, mwalimu alikuwa na uwezo wa kujua shida na changamoto ya mwanafunzi mmoja baada ya mwingine. Na hata wakati mwingine shule ambayo tumepita sisi ilikuwa mwanafunzi akionekana kwamba hana uwezo kabisa, hata kwenda darasa linalofuatia ilikuwa haruhusiwi. Sio haruhusiwi kwa sababu kwamba hana akili, hapana, lakini kwa sababu tunachotaka sio kutengeneza watoto wanaomaliza form 4, lakini kutengeneza watoto ambao watamaliza na watafaulu na wataendelea vizuri katika hatua zinazofuatia. Kwa hiyo nikuombeni sana walimu wangu, sijajua utaratibu wenu hapo ukoje, lakini mimi ninaamini wanafunzi hawa mkikaa nao vizuri, mkawatambua udhaifu wao, mkawatambua uwezo wao, mimi nina hakika kabisa jambo la kufeli halitokuwepo katika shule hii. Kama kufeli tusubiri baadaye, baada ya kuwa wanafunzi wameongezeka katika shule hii na nyinyi walimu mjitetee katika eneo jingine. Lakini kama mimi mlezi wa shule hii, nataka nikuhakikishieni walimu wangu, ninachohitaji sio tu bora elimu, nahitaji elimu iliyo bora. Hili la kwanza. Lakini la pili, kwa wanafunzi wangu mnaomaliza form 4, furaha ya walimu wenu ni ufaulu. Mwalimu atakuwa na raha sana akienda mkoani pale, inapozungumziwa ubora wa elimu katika mkoa wetu wa Songwe, basi mfano mzuri iwe shule yetu hii ya Nambala. Yaani unapozungumza shule ambayo ina ufaulu mzuri inatajwa Nambala. Unapozungumza wanafunzi walio bora waliofaulu wanatajwa wanafunzi wa Nambala. Lakini kama mtafeli, maanake mtakuwa mmewaangusha sana walimu wenu. Nendeni mkasome vizuri. Songwe tunayoitaka ni Songwe ambayo itakuwa imejaa wasomi katika kada zote. Hakuna raha ndugu zangu, kama umemaliza kusoma udaktari uko nje, unarudi hapa Mbozi, unakuja unasaidia kutibu wazee wako, kutibu wa viongozi wako, na pia kuonyesha shukurani kwa nchi yako kwa jinsi ambavyo imekusaidia kuweza kufikisha hapo ulipo. Nikuombeni sana vijana wangu, nendeni mkasome. Lakini mwisho tukumbuke maneno matakatifu kwamba tuendelee kumshika ndugu elimu, tusimwache akaenda zake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya maneno hayo machache, nirudie tena kuwashukuruni sana nyinyi viongozi wa mkoa kwa jinsi ambavyo mmeendelea kusimamia sera nzuri zinazotekelezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na sisi tukiwa wasaidizi wake. Kwa hakika mbele ya wananchi hawa nataka kueleza faraja yangu kubwa sana kwako mkuu wa mkoa. Unaendelea kuipa faraja serikali yako, na kwa mimi binafsi yangu nataka nikwambie nitafikisha salamu nzuri Za wewe jinsi ambavyo unasimamia kuhakikisha hela zinazoletwa na serikali yako zinaendelea kuwa na thamani inayotakiwa, lakini pia wewe unaendelea kumpa heshima Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ukishirikiana na wenzako wote wanaokusaidia pamoja na ofisi ya Rasi na wenzangu katika siasa akiwemo Mheshimiwa Diwani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na sasa niko tayari kwa hatua inayokuja. Asante sana.